Pride.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Wilaya, Mheshimiwa sana wajumbe wa kamati ya usalama, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani, watumishi wa umma mbalimbali mliopo, maafisa na makamanda mbalimbali, wananchi wapendwa sana, bila kusahau uwepo wanahabari wetu, wananchi, mabibi na mabwana, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa neema, baraka zake na utukufu kwa kutujalia tangia tumeanza ziara yetu leo mpaka sasa tukiwa wazima wa afya na salama. Kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea, kujionea na kukagua mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya ukaguzi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwanza ubora na viwango katika mradi vimezingatiwa, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na inaendana na matokeo ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambao sote ni mashahidi juu ya miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima. Wana Monduli, makofi hayatoshi, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi ukiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya yako, kwa dhati kabisa, pamoja na viongozi wengine mnaendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri sambamba na uongozi wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wapendwa sana, hongereni sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuipongeza halmashauri yetu ya wilaya kiongozwa na mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani pamoja na wataalamu wote. Mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tunaamini ni mapato ya fedha ndani ndio ambayo mmekuja kujenga mradi wetu. Mmejiongeza, mmefanya jambo kubwa, hongereni sana, tunawapongeza kwa kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho kabisa itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao mmefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka, hatuna shaka tumejiridhisha juu ya ukaguzi wa nyaraka. Lakini sambamba na mradi mwenyewe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikagua ubora na viwango. Kwa dhati kabisa mradi uko vizuri. Tuwapongeze timu yote ya wataalamu, hongereni sana kwa kazi kubwa ya kizalendo ambayo mmefanya. Na mwisho kabisa tunatambua Mheshimiwa Rais anayo dhamira njema kupitia Tanzania. Mheshimiwa Rais kama ambavyo anayo nia njema kupitia vijana wetu na watoto wetu, na Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini. Tunaamini vijana na watoto wetu wanakuja kutumia darasa hili kwa ajili ya kupata elimu bora ambayo kimsingi itakuja kuwasaidia wao na kuisaidia taifa kwa ujumla. Hivyo kwa mapenzi na matumaini ya Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza hamasa, na sasa kwa sababu ya mapenzi ya wanafunzi wao tuko tayari kwa kufanya uzinduzi wa mradi wetu huo sambamba na uzinduzi wa mradi ule pale ambao umetokana na mchango wa Mwenge. Yote kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhia uwepo wa miradi yote miwili na nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa miradi. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Mzazi wa shule hii, ninashukuru sana kwa Mwenge kutufikia na mchango wa Mama Samia Suluhu Hassan kutusaidia kutupa mradi huu, kwa sababu moja, watoto wetu walikuwa wanabanana sana darasani, lakini hivi leo tunafurahi watoto wetu watakaa, kila mtoto atakuwa mmoja mmoja, na isitoshe watasoma vizuri kuliko kule mwanzo walipokuwa wanabanana. Watoto walikuwa wanashindwa kuandika vizuri, wanasukumana, lakini sasa hivi tunafurahi kwa mradi ambao Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea. Tunamshukuru sana, Mungu amjalie.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090.
Na 0676 705 090.